Hey, mambo vipi? Karibu sana kwenye exclusive interview hii ambayo mwenyewe nimeisubiria kwa hamu sana, kwa sababu mtu ambaye anakwenda kuzungumza naye ni kaka yetu sisi watangazaji, miongoni mwa watangazaji wakongwe ambao wametutengenezea njia, lakini yeye ana sifa nyingine ya tofauti kabisa. Pamoja na kwamba amekuwa ni mtangazaji wa zamani, lakini pia ana mchango mkubwa sana katika Bongo Flava. Na mchango huo umewahi kuusikia bila shaka, na leo utausikia kwa sauti yake mwenyewe. Kwa hiyo hii ni interview special sana, na mtu mwenyewe anayemzungumzia ni Mike Mhagama. Pale katikati kuwa kuna Mike nani? Mhagama.
Mike Pesa Mbili Mhagama.
Mike Pesa Mbili Mhagama.
Mike Pesa Mbili Mhagama, yes.
Okay. So Mike alikuwa mtangazaji wa Radio One Stereo.
Yep.
Na alikuwa loyal kiasi ambacho umewahi kufanya tangaza radio nyingine zaidi ya
Hapana. Hapana, nilikuwa Radio One kutoka nimeanza, ndio kazi yangu ya kwanza actually.
Okay.
Nimeanza pale mpaka naondoka, nimeondokea Radio One, kwa hiyo ilikuwa kazi yangu ya kwanza.
Okay.
Ya sasa kwa sababu ya ile familia iliyopo kati ya Radio One na ITV. Nilifanya kidogo ITV lakini ni familia moja. Kwa hiyo Radio One na ITV ndio sehemu yangu ya kwanza kufanyia kazi.
Okay.
Yeah.
Kwa sasa hivi Mike anaishi nchini Marekani, ana bado hujatoka sana kwenye media. Uko upande mwingine wa PR, sio?
Yes, sijatoka sana kwa sababu mpaka sasa hivi jamaa zangu wa VOA, Voice of America, mpaka leo hii bado wananiita katika mahojiano mbalimbali kuhusiana na michango, mijadala ambayo inajitokeza.
Yeah.
Nafanya kazi hiyo na wao pia, wanaita freelancing.
Yeah.
Lakini pia BBC kama wana issue ambayo wanataka mimi niripoti kwao kutoka Los Angeles, nafanya hivyo mara kwa mara. Pindi wanaponihitaji wananipigia simu naongea nao. Kwa hiyo bado sijatoka sana nje, lakini pia nilisomea mambo ya PR na BA ya Strategic Communications ambayo ina include brand management, ina include pia public relations, ina include mambo ya event communications, ni communications in general, ambao unaweza ukaita public relations per se, lakini ina vitu vingi sana ndani including hivyo ambavyo nimevitaja.
Mm. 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 Oh, okay.
Yeah.
So turudi nyuma kidogo, Radio One Stereo, au sio?
Yes. Yes.
Nikiangalia baadhi ya TBT, Throwback Thursday, ama picha za ukumbusho za zamani ambazo umekuwa ukiziweka kwenye social media, na kuona ulikuwa bwana mdogo sana enzi hizo Radio One, au sio?
Right. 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 Yeah. Yep. Yep. Mm.
Unaweza ukatukumbusha kidogo sana like uliingiaje Radio One? Kwa sababu kwanza enzi hizo ilikuwa ni kwamba radio zilikuwa chache.
Mm. No.
Kuna Radio Radio Tanzania, nadhani FM radio ilianza kama sikosei, ilianza Radio One.
Mm-hmm. Yep.
Tumaini si ilianza kipindi gani?
Radio 1. Nadhani Tumaini ilianza miezi michache before, alafu ikaja Radio 1.
Okay.
Kwa hiyo Tumaini ilianza lakini haikuwa na masafa marefu sana. Baadaye ndio ikaja Radio 1 ambayo ilichukua masafa mapana zaidi.
Yeah.
Yeah.
Okay, so hebu turudishe nyuma, like the young Mike Mhagama alipataje kazi Radio One?
Okay, so kwa kifupi mimi napenda sana radio na mzee wangu alikuwa msikilizaji mzuri wa BBC, na pia alikuwa msikilizaji mzuri wa VOA wakati huo.
Yeah.
Na kitu kikubwa ni kwamba baadhi ya watangazaji wa Radio Tanzania zamani kama kina Tido Mhando, akina Mikidad Mahmud na wengine ni watu ambao wanafahamiana kikazi, akina Bisai Steven. Kwa hiyo nilikuwa napenda radio toka zamani nikiwa mtoto. Kwa hiyo mzee aliniambia, bwana, kama unataka kuwa katika media kwa ujumla, na wakati huo hatukubase sana kwenye radio, inabidi usome this, this and that. Kwa hiyo akanihusia kwamba bwana, inabidi ukazane kwenye shule, kwa sababu waandishi wengi wa habari, especially watu wa radio, ni watu ambao wamekwenda shule kidogo. Alivyoniambia yeye wakati huo. Kwa hiyo nikaona kwamba ni vizuri kuzingatia zaidi kwenye masomo. Kwa hiyo nilipomaliza kidato cha 4 nilikuwa niende form 5 na form 6. Lakini nikamshauri mzee kwamba niende chuo cha utangazaji au chuo cha uandishi wa habari, kwa sababu aliniambia kabisa kwamba hakuna chuo cha utangazaji per se, kwa sababu utangazaji ni talent na si kitu ambacho unaweza kusomea. Kwa hiyo akanishauri kwamba ni vizuri nikatafuta shule ambayo inaweza kufunza masuala ya uandishi wa habari. Kwa hiyo katika mchakato huo sasa, kutafuta mafunzo ya diploma ya uandishi wa habari, bahati mbaya mzee wangu alifariki.
Oh.
Kwa hiyo baada ya mzee kufariki mipango ikawa imevurugika kidogo. Sasa alifariki mwaka 93. Kufika mwaka 94 radio ndio ikawa inaanza. Lakini kwa sababu nilikuwa na mapenzi na radio na nilikuwa nina nia kuingia katika radio, sasa kuna jamaa yangu mmoja anaitwa John Gayoma, sasa hivi ni marehemu, Mungu amlaze mahali pema peponi. Akanambia jaribu kuomba Radio One, lakini wanataka watu ambao wamemaliza kidato cha 6. Sasa Kimbembe ni kwamba mimi nilikuwa ndo kwanza nimemaliza form 4.
Yeah.
Nimekataa kwenda form 5 na 6, nataka kwenda chuo. Kwa hiyo nikawa sina elimu ya kidato cha 5 na cha 6 ambacho walikuwa wanataka wanafunzi wa watu ambao wamemaliza kidato cha 6. Na idea ya wao kutafuta wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha 6, kwa mawazo yao labda wana upeo mkubwa zaidi, wanazungumza Kiingereza vizuri, wanaweza kujieleza na kadhalika. Kwa hiyo mimi nikajitosa tu kuomba maombi, hata kama nimemaliza kidato cha 4 nikaomba maombi, nikatuma pale. Bahati nzuri wakaniita kwenye interview.
Mm.
Kuniita kwenye interview ya kwanza, wakaniona nafaa. Wakaniita kwenye interview ya pili, wakaniona nafaa. Kumbuka Sky, wakati huo watu ambao wanafanywa interview wote kwa pamoja ambao tulikuwa siku ya kwanza pale tunapeleka barua zetu, tulikuwa watu zaidi ya 1000.
I see.
Ile jengo la IPP pale nje.
Yeah. Kule kule kwa sasa.
Kule kule Mikocheni, kwa zaidi ya 1000 pale.
Yeah.
Sasa imagine katika watu wale wote, wengi wametoka chuo kikuu, wengi wamekaa nje, mambo mengi sana.
Yeah.
Lakini wakatupiki watu watano tu. Na mimi nikiwa mmoja wapo ambaye nimemaliza form 4.
Damn. Okay.
Moja ya qualifications zao lazima umalize kidato cha 6, lakini nimemaliza form 4 nikaitwa kwenye interview watu watano.
Yeah. Okay. Unaweza kukumbuka?
Watu watano hao siwakumbuki, lakini final nitakutajia majina baadaye.
Okay.
Kwa hiyo tulifanya interview ya pili tukabaki watu watatu. Na walikuwa wanahitaji watu wao wawili. Sasa ngoma ikawa kwamba ujamaa hajamaliza kidato cha 6, lakini ni mzuri kiasi hiki, kiasi cha kwamba anaweza kujieleza kwa Kiingereza na kwa Kiswahili.
Yeah.
Anaweza ana sauti, kwa sababu ndio kilikuwa moja kigezo chao kikubwa.
Mm.
Ana upeo wa kunyambua mambo kwa sababu ilikuwa pia wanakupa hiyo interview. Kwa hiyo nikapasi, kupasi tukapata watu watatu. Sasa wakasema hao watu watatu ni wazuri, tuwachukue hawa. Basi tuendelee nao hivyo hivyo. Kwa wakaongeza ajira ya tatu pale, tukawa kwa watu watatu. Mimi, Sunday Shomari ambaye sasa yuko VOA na Peace Kuyamba. Kama unamkumbuka alikuwa anafanya sana Chombeza Time.
Yeah.
Yeah. Kwa tukawa watu watatu. Kwa hiyo tukapata kazi kwa mara ya kwanza Radio 1.
Okay.
Yeah, kwa hiyo pale tukawakuta wenzetu akina Taji Liundi, akina Vicky Msina, akina Flora Nducha, akina Deo Mshigeni, akina Rankim Ramadhani, akina Abubakar Liongo, ndio tukawa ile batch ya kwanza kabisa ya Radio 1. Yeah, yeah.
Mm-hmm. So Mike, miongoni mwa vitu muhimu ambacho nilisema katika introduction ambacho jina lako liko associated nacho ni muziki wa Bongo Flava, na wewe unakumbukwa sana kwa kuendesha kipindi cha DJ Show ambacho ndio wamepita pia watangazaji kama kina Taji, pia Seba Ndege pia mpita pale,
Naam. Naam. No, so Seba Ndege, Seba Maganga, Sebastian Maganga, yes.
Maganga, yeah.
Sebastian Maganga amepita pale, yes.
Okay. Ambapo sasa katika hii ni kitu ambacho kipo hata kwenye mtandao. Ukiingia Wikipedia utakutana na jina la Mike Mhagama ndilo, ama ni mtu ambaye ali coin ama alitaja kwa mara ya kwanza kitu kinachoitwa Bongo Flava.
Naam.
Yani kwamba Mike Mhagama ndio mwanzilishi wa neno Bongo Flava, aina ya muziki ambao sasa hivi ndio unaotambulisha Tanzania.
Yes.
So nimefurahi sana kwa sababu leo nimekupata mwenyewe hapa.
Yeah.
Uizungumze hii, ilikuwa hii ni nzuri sana kwa sababu bado utaendelea kuzungumza katika kazi yako ya radio, kwa sababu ilitokea ukiwa hewani, au sio?
Yes. Yes.
Katika kazi yako ya Radio One Stereo, kipindi cha DJ Show.
Yes. Yes. Right.
Ilikuwaje that day? Yani ukajikuta tu umesema neno Bongo Flava?
Okay. So swali zuri sana na niliwahi kulizungumza hizi mwaka 2007 I think, but nashukuru umeniuliza tena kwa sababu bado kuna mkanganyiko nadhani somewhere. Lakini ngoja niliweke ili wazi na kabla sijaliweka ili wazi Sky, naomba niseme kitu kimoja as a disclaimer. Mimi sasa ni mtu mzima, au sio?
Yeah, sure.
Sitafuti umaarufu, sina sababu ya kutafuta umaarufu na wala sina sababu ya kujikweza wala kitu kingine chochote kile, lakini lazima historia ikumbukwe, lazima historia iwekwe wazi, na kwa kufanya hivi tunasaidia si tu kizazi cha sasa, lakini hata kizazi kijacho kijielewe muziki huu umetoka wapi.
Yes.
Sasa kurudi kwenye swali lako ni kwamba yes, ilikuwa mwaka 1996, sikumbuki siku, lakini nakumbuka mara nyingi nilipokuwa nikiendesha vipindi vya radio, especially vipindi vya muziki, nilikuwa nyimbo au rekodi hizi nilikuwa naziita flavor mara nyingi sana.
Mm.
Sasa ilitokea wakati kwamba tulikuwa katika kipindi mimi na Sebastian Maganga. Kwa hiyo siku hiyo tulitenga dakika 30 30 za vipindi, na tulikuwa tunapiga nyimbo tofauti tofauti, ladha tofauti tofauti. Na kila muziki unaokuja mimi nilikuwa nasema hii flavor kutoka Marekani R&B, au hii ni flavor kutoka Jamaica reggae, au hii ni flavor kutoka sehemu zingine za dunia, Afrika na kadhalika na kadhalika. Lakini nikagundua kwamba kila nikipiga muziki wa South Africa au Afrika Kusini ambao ni wa kizazi kipya, una jina lake inaitwa Kwaito.
au sio? Kwa hiyo ukipiga ile kwaito, ladha ile ya muziki, na ukisikia ala zile zinavyopigwa, ukisikiza lafudhi ya waimbaji na kadhalika, unajua kabisa huu ni muziki wa Afrika Kusini, kwa sababu unaupa utambulishi. Kwa hiyo ghafla tu nikajikuta kwamba anasema hii ni Bongo Flava baada ya kupiga muziki ulikuwa wa kundi fulani la kike hapa, nadhani ilikuwa Unique Sisters, yes.
Unique Sisters. Yeah.
Nikapiga nasema hii ni Bongo Flava, hii ni flavor kutoka Tanzania, Bongo Flava. Yani ilinitoka tu Bongo Flava, au sio? Kunitoka hiyo, Sebastian akashangaa kidogo kwamba Bongo Flava, okay. Kwa hiyo since that day nikasema this is it, we're gonna call muziki ya kizazi kipya hapa Tanzania Bongo Flava.
Okay.
Kwa since that day the name captured a lot of people's heart and ears, and since that day hata watangazaji wenzangu wakaanza kuita muziki ule Bongo Flava. Kwa jina likawa limetandaa sana, sio hapa Tanzania, hata nje. Kuna marafiki zangu, kwa mfano DJ Jumanne ambaye alikuwa anaishi Holland, alikuwa anapenda sana hip hop ya Tanzania na Africa. Alikuwa na website yake inaitwa africanhiphop.com. Akaanza kuitumia jina kwenye website yake, au sio? Kwa toka wakati huo jina likawa limetapakaa karibu dunia nzima. Hiyo ni faraja kwangu kwa sababu ni ubunifu wangu mwenyewe, na nakumbuka kabisa vividly that day nini ambacho kilitokea mpaka mimi nikasema hivyo, kwa maana ya kwamba nani alikuwepo studio.
Yeah.
Kwa hiyo kama watu wanaona kwamba kuna mushkeli hapa, wamuulize Sebastian Maganga kwa sababu alikuwepo studio.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo naweka hivi vitu wazi kwa sababu sitaki upotoshaji ambao hauna mantiki. Tunachojaribu kukifanya ni kuweka historia sawa. Na nashukuru Mungu nimepata nafasi hii wakati niko hai ya kusema hivi, ili kwa sababu sio Tanzania lakini generation ya sasa hivi ina tabia ya kumsifu mtu akiwa amekufa.
Yeah.
Kwa hiyo ni vyema watu wakatambua kwamba japokuwa mimi ndiye niliyetoa neno la Bongo Flava, kuna watu ambao walisupport hilo jina, kuliongelea na kulipa maarifa zaidi, na nasikia mpaka miaka ya 2000 kuna madj wengine wadogo kabisa waliamua kutengeneza shows zinaitwa Bongo Flava.
Yes.
Kwa hiyo hiyo ni kukuza kile ambacho mimi nilikifanya nini, nilikianzisha.
Uliposema hapo, nikatisha kidogo, nadhani na connection hapo. Ulichokisema ni kwamba niliwahi kukuta mjadala mrefu sana mtandaoni enzi hizo, ambao nani wanasema nani alianzisha Bongo Flava, ukawepo wewe ambao wanasema kwamba ni Mike Mhagama na wengine wakasema ni DJ Steve B wa Clouds FM na nini, na nadhani mlishawahi kuitwa sehemu kuzungumza kuhusu hili.
Naam, naam. Naam, ilikuwa mwaka 2007, kwa sababu mjadala ulikuwepo na nilishindwa kuelewa ulikuwepo kwa mantiki ipi, kwa sababu Steve B ni mtu ambaye namfahamu sana, ni mdogo wangu, na alikuwa akija Radio One pale miaka hiyo anasoma sekondari.
Yeah. Okay. Yeah.
Alikuwa anataka kuwa DJ, anataka kuwa mtangazaji na vitu kama hivyo. Kwa ni mdogo wangu ambaye tunaheshimiana vizuri tu. Lakini mwaka 2007 nilipokuja hapa, Sebastian Maganga ambaye anafanya kazi Clouds FM kama manager pale, aliniambia bwana, kuna huu ubishi, lakini ubishi mimi niliuzima kwa sababu najua nini kilitokea.
He was there, alikuwepo siku ile unatamka.
He was there, alikuwa pale, he was there.
Yeah.
Siku natamka hilo neno.
Yeah.
Akasema mimi ubishi huu nimewambia watu jamani, mwenye jina hili yupo, au sio?
Yeah.
Akasema ngoja nimuite Steve hapa. Lakini akamuita Steve mbele yangu.
Okay.
Akamwambia Steve, nakumbuka ile ubishi ule bwana, imekuwaje? Mimi nikamuuliza Steve kwamba bwana, what happened? Steve akaniambia hapana kaka, watu wanakuza mambo na nini, mimi sijawahi kusema hivyo, watu ndio wanakuza.
Okay. Okay.
Nikamwambia sawa basi. Akaalikwa studio na Sebastian. Mimi na Sebastian tukaenda studio, wakati wa B12 alikuwa anaendesha show.
Ah. Okay.
Tukaenda studio, akaitwa Steve aje na yeye clear the air.
Yeah, yeah.
Yeah, lakini bahati mbaya akawa na shughuli zingine labda hakutokea, lakini hakuja.
Ah, kuja. Okay.
Yeah, lakini hapo ndo ubishi ulipomalizika.
Ulipoishia.
Lakini pamoja na hapo nasikia bado watu wakawa wanaizungumza hii issue.
Yeah, anaendelea.
Sasa sikujua inaendelea kivipi, kwa sababu niweke record straight here, kwa sababu again, mimi ni mtu mzima sasa hivi, sihitaji umaarufu wa aina yote na wala siuhitaji.
Yeah, yes, yeah, yeah. Na by the way, interview hii sio kwa ajili ya kuclaim hiyo, just tunataka kumfahamu Mike na nini.
Yeah. Kuongea. Naam.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo nilichokifanya ni kwamba nilijaribu sana kuweka hiyo issue sawa ili isije katokea mtu akapotosha.
Yeah.
Nilichokuja kugundua baadaye ni kwamba Steve alikuwa na show inaitwa Bongo Flava kupitia Clouds FM.
Iko maarufu sana hii show.
Yeah, miaka 2000 na no, sio miaka 2000 hapana.
Yeah.
Ilikuwa yeah, miaka 2000, 2001, wakati mimi nimeshaondoka.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa sababu yeye alichukua ile jina na kujifanyia show, nadhani watu wakawa wanachanganya. Kwa wakaamua
Mpaka sasa hivi hiyo show ipo jina lake.
I think
Yeah. Anafanya sasa hivi anafanya Kenneth the Remedy Jumamosi nadhani.
yeah. Okay. Kwa hiyo ikaendelea kufanya nini?
Yeah.
Kulitangaza lile jina kwa kudhani kwamba mwanzilishi wa ile show ya Bongo Flava alikuwa ni Steve B, lakini jina lenyewe, na mimi sio mwanzilishi wa muziki wa Bongo Flava, labda niweke hilo sawa pia.
Yeah, yeah. Sure. Ni jina.
Muziki wa Bongo Flava kuna mimi sio mwanamuziki, ni jina tu ambalo mimi nilicreate kuupa muziki identity au utambulishi wake ili watu waweze kutambua kama wanavyoitambua kwaito ikipigwa ya Afrika Kusini au Mbaganga ikipigwa ya Afrika Kusini au wimbo wingine wote wa nje ukipigwa, unajua huu wimbo umetoka wapi. Lakini Singeli
Ama tuseme Singeli, kuna mtu najua lazima alicoin ile jina Singeli, yeah.
alikuwa hiyo Singeli, yeah. Na kuweka another fact open kwamba jina hili limekuwa maarufu toka mwaka 96, au sio? Steve ameanzisha show ya Bongo Flava mwaka 2000.
2000 na kitu, yes.
Eh? Sasa you can tell mwaka 96 Steve alikuwa hayuko radio, alikuwa afanya kazi ya radio, na hii neno limetoka radioni, limetoka Radio 1 kwenye kipindi cha DJ Show saa 8 mpaka saa 10, au sio?
Yeah.
Sebastian alikuwepo pale na watu ambao walikuwepo wakati huo wanafahamu. Kwa hiyo mtu anapokuja kuclaim kitu ambacho hakukutengeneza au watu wana claim kitu ambacho wanamclaim mtu kwamba ndiye aliyetengeneza hivi bila kujua historia, tunapotoshana na hiyo sio nani nzuri sana.
Okay.
Kwa hiyo again, interview hii sio kwa ajili ya kumweka mtu katika upande mbaya or anything, ni ku clear the air ambayo imekuwa kwa muda mrefu sana inawekwa katika mambo ambayo sio mazuri.
Yes. Yeah. Kabla tujaendelea, ishatokea hii hata Marekani, jina la trap walitokea wa TI, kati ya TI na Gucci Mane nani alianzisha, lakini TI utetezi wake ilikuwa ni kwamba album yake ilikuwa inaitwa Trap na ndio mara ya kwanza alitamka hilo neno.
Yeah. Yep. Na Gucci Mane, yep. Watu wanasikia trap. Yep.
Kwa hiyo nadhani pia naye TI aliona ni vyema kama aka clear the air, watu waijue historia kuliko kumpa mtu mwingine.
Yeah. Ni kuweka rekodi sawa tu.
Yeah.
Haina ubaya na mtu yote. Steve ni mdogo wangu, ni mtu ambaye ninafahamia naye kwa muda mrefu, na aliniambia yeye mwenyewe, kaka, hii watu wanatengeneza tu, mimi sio mwanzilishi wa neno Bongo Flava.
Sure. Yeah.
Kuna najua kabisa wewe ndio umeanzisha hii kitu, lakini watu wanatengeneza tu.
Okay.
So I was like, well, just njoo hewani tuzungumze, lakini nadhani alipata majukumu mengine akaamua kutokuja.
Okay. To clear then. Okay. So nafahamu kwamba haikuwa rahisi hiyo siku kufika kucheza Bongo Flava. Radio One Stereo ni radio mpya na muziki wa kizazi kipya. Enzi hizo ndo ulikuwa unaita kweli muziki wa kizazi kipya kwa sababu ni muziki mpya, wasanii wanaimba style za Kimarekani, muziki wa vijana kweli kweli.
Naam.
Ilikuwa rahisi kupenyeza records za muziki wa kizazi kipya hewani redioni, Radio One Stereo?
Haikuwa rahisi. Swali zuri sana. Haikuwa rahisi kwa sababu gani? Labda niseme kitu kimoja tu kwamba mara nyingi ninapozungumzia muziki wa kizazi kipya au Bongo Flava, watu wengi wananipa credit mimi, lakini ukweli ni kwamba kulikuwa na mtu anaitwa Master T Taji Liundi. Taji Liundi alianza radio kabla yangu, na yeye ndio alianza nilimkuta pale.
Ulimkuta pale?
Yeye ndio alianza kupenetrate muziki hewani. Japokuwa ulikuwa huna jina that time, yeye ndio alianza kupenetrate muziki. Na alipoanza kupenetrate muziki, alipata vipingamizi vingi sana kwamba huu muziki wa kiuni, quality yake ni ndogo na vitu kama hivyo na vitu kama hivyo na vitu kama hivyo. Baadaye bahati mbaya Taji akaondoka Radio 1. Sasa Taji alipoondoka Radio 1, vipindi vyake vyote nilikabidhiwa mimi. Vyote karibu vitano I think. Na moja, viwili au vitatu kati ya hivyo, Radio 1 Top 10, DJ show ya Radio 1 na kingine inaitwa Chaguo la Msikilizaji. Hivi ni vipindi ambavyo vinapiga muziki na mambo mengine, au sio? Kwa hiyo hivi vipindi vilikuwa na nguvu sana kwenye muziki wa kizazi kipya. Lakini Taji alikuwa hakuweza kupenyeza 100% muziki wa kizazi kipya kwenye hivi vipindi mpaka anaondoka. Kwa hiyo jukumu nililochukua mimi ilikuwa ni kwamba okay, hivi vipindi sasa hivi mimi naviendesha, lakini nije kivipi, niingie kivipi, au sio? Kwa hiyo nikaamua number one nikitengeneza top 10 chart ya Radio 1, nilikuwa najaribu kuingiza zaidi nyimbo za Marekani na nchi zingine ambazo ziko high quality, lakini nikasema sasa ni wakati wa kuingiza muziki wa kizazi kipya pia ili upate jina na kuwa uweze kukua zaidi. Kwa tukafanya hilo, kwamba namba hii imeshuka, namba hii chart imepanda. Tunajaribu kucompete kati ya muziki, sio compete per se, lakini kuweka muziki wa Tanzania wa kizazi kipya kwenye ramani. Kwa tukauingiza katika top 10 ya Radio 1. Ikifika chaguo la msikilizaji, tunawapa watu rekodi mpya ambazo tumefungua that week. Kwamba bwana, these are new records. What do you want to request? Kwa waki request tunapiga zile ambazo wana request na tuna suggest kwamba wa request za nyumbani zaidi. Kwa hiyo ikawapa nafasi pia. Lakini DJ show ya Radio 1 ilikuwa inapiga before ilikuwa inapiga 20 minutes tu ya muziki wa kizazi kipya. Lakini nilipoingia mimi niliupa an hour. Saa nzima nilikuwa napiga muziki wa kizazi kipya peke yake. Alafu inaobaki tunachanganya changanya nyimbo tofauti tofauti. Lakini kama hiyo haitoshi, nilitengeneza pia kipindi inaitwa Rap Time, ambacho kile Jumatatu kuanzia saa 12 mpaka saa 1, ile block. Nilisema hii sehemu hii tunapiga bongo hip hop peke yake. Hakuna kipindi, hakuna kitu kingine chochote, ni bongo hip hop. Na tulifanikiwa hilo. Kwa tunajaribu kupenetrate muziki katika zile show ambazo watu wanazikubali ili waweze kuzoea na kufahamu kwamba huu muziki ni wa kwetu na vijana wetu, tu support. Lakini kwa upande wa management ilikuwa ngumu sana kukubali kwa sababu again quality ilikuwa kidogo iko low, lakini pia lyrics au mashairi yale na vitu kama hivyo ilikuwa bado yanaongelea vitu vya Kimarekani Marekani kidogo. Kwa hiyo tukawashauri kwamba jamani, kama mnataka muziki wenu upite, Number one, quality. Kama unakuja hapa na your TDK tape, unakumbuka zile cassette walikuwa wanakuja nazo zile, lazima uzungushe na penseli au na peni.
Yeah.
Yeah, kwa hiyo ugumu ulikuwepo.
Yeah.
Ni kwamba management ilikuwa inasema kwamba lazima kuwe na quality nzuri. TDK tape ndio ambazo zilikuwa zinaletwa pale. Baadaye zikaja tape zingine ambazo kidogo zina good quality, lakini sisi tulichokuwa tunakifanya ili kwa sababu nakumbuka FM station wakati naanza ilikuwa nasema muziki lazima uwe stereo, Radio One stereo, yani ile muziki mchicha, right?
Yeah.
Yeah, kwa hiyo we had to find a way to do that. Na njia ambayo tulitafuta ni kwamba tulikuwa tunachukua ule muziki tunauhamisha kwenye TD, tunauhamisha kwenye DAT and digital audio tapes. Zile zina quality kidogo kama ya CD. Kwa hiyo hiyo tulifanikisha kwa ubora, angalau ilikuwa inasikika vizuri na kwenda sambamba na zile za nje ambazo zilikuwa zinakuja kwenye CD kabisa. Kwa hiyo tulifanikiwa hilo. Lakini bado kwenye upande wa mashairi ikawa kidogo wanasuasua wa watu wa Bongo Flava wenyewe. Kwa tukawashauri kwamba lazima mzungumzie maisha halisi. Hapa tuko Tanzania, mzungumzie maisha ya Mtanzania wa kawaida, maisha halisi mnayokutana nayo mtaani. Kwa hiyo ndo tukaanza na nyimbo kama hizo. Kwa hiyo akina Sugu, akina Diplomat, akina Kwanza Unit, akina Wagumu Weusi Asilia, akina nani, Steve 2K na watu kibao kibao wakawa wanakuja sasa na idea mpya. Kwa hiyo tukaanza kuchukua zile nyimbo tukaanza kuziingiza katika top 10, tunazipambanisha na zingine, tunaziingiza katika Chaguo la Msikilizaji, tunaziingiza pia katika vipindi vya usiku, mpaka nikashawishi watangazaji wengine wazichukue pia katika vipindi vya wao wenyewe.
Vingine. Okay.
Kwa hiyo ikaanza mwezi kuanza kutanuka. Believe or not, one day nimekaa naandaa kipindi cha DJ show, kipindi cha saa 6 mpaka saa 8 alikuwa anaendesha Charles Hillary. Akaniomba apige wimbo wa Sugu unaitwa Ni Mimi, niko kwenye microphone, something like that.
Okay.
That day was just the happiest moment. Yani bosi wako anakuambia bwana, hizi nyimbo zenu zinapendeza sana, hebu nipige nyimbo ya hiyo moja ya Sugu uliipiga siku fulani, nikamletea akaipiga. So that was an eye opener, na ilifungua njia kidogo, kwa sababu mpaka mtu kama yule ambaye alikuwa anafanya vipindi ambavyo viko serious zaidi anaomba nyimbo kama ile aipige. That was nice. Yeah.
So, sasa hivi wasanii wana, I mean, kutuma nyimbo imekuwa rahisi sana, au sio? Mtu anakutumia kwenye email, una download YouTube, unafanyaje kwenye Wheelshare, Audiomack, SoundCloud na kwingine, link tu mtu ana download. Enzi hizo, sababu hizo nazungumzia enzi hizo, enzi za cassette, sio?
Cassette, yeah.
Walikuwa wanaleta wenyewe ama mlikuwa mnapataje like new releases, nyimbo mpya?
Mara nyingi walikuwa wanaleta wenyewe. Kwa sababu gani? Tulikuwa tunapenda walete wenyewe kwa sababu sisi hatuwezi. Mimi nilikuwa na uhusiano, mimi na Taji tulikuwa na uhusiano mzuri sana na Bonnie Love, na Master J, na P Funk, na jamaa wa Soundcrafter, Enrico Figueredo. Kuna uhusiano mzuri na hao ndio kwa studio za mwanzo kabisa. Tulikuwa na uhusiano mzuri. Kwa hiyo mara nyingi tulikuwa tunawapa wao nafasi wafanye kazi zao. Kwa maana ya kwamba tukutaka kuwaingilia kuchukua nyimbo mapema, kuiopoa mapema. Alafu ukileta studio na kwa nani studio kupiga Radio 1 na kwa kamilika. Kwa hiyo tulikuwa tunawapa nafasi wafanye hivyo. Na tulikuwa tunaambia bwana, mkiona na nyimbo mpya tuleteni. Kwa hiyo mara nyingi wasanii wenyewe walikuwa wanazileta zile nyimbo, lakini mara chache sana Bonnie anaweza akanipigia simu, bwana Mike, kuna nyimbo mpya hapa nataka uipige. Lakini naenda pale Mwenge naichukua, naenda nayo studio, naipiga, nairekodi kwenye mashine, namrudishia tape yake.
Okay.
Kwa hiyo mara nyingi sana ilikuwa na waimbaji wenyewe wanaleta nyimbo, lakini mara chache sana producers walikuwa wanatuletea nyimbo tupige hewani au kuzitambulisha hewani.
Sasa hivi msanii akiachia wimbo wanaziita media tour, atazunguka kufanyiwa interview, kupromote ngoma yake, kufanyaje. Enzi za kina Sugu, kina Lady Jaydee na Soggy Doggy, kina nani, ilikuwaje? Yani like interviews za wasanii.
Ilikuwa nyepesi kwa sababu wengi walikuwa wanakuja pale na naomba niseme kitu kimoja kwamba inawezekana mimi na Taji tuna maadui wengi sana kwenye hii industry.
Kwa nini?
Kwa sababu wengi tulikuwa tunawarudisha. Tunawarudisha kwa sababu anakuja pale na nyimbo ambayo imerekodiwa vibaya.
Okay.
Imerekodiwa vibaya kwa maana ya kwamba hata content ni mbovu, quality mbovu. Na kuna wengine walikuwa wanachukua personal.
Yeah.
Kwa kumwambia bwana, nenda karekodi upya, fanya hivi, unamuelekeza, anaona kama unamzingua, au sio?
Yeah.
Kwa hiyo anakuwa anajenga ile beef. Kuna mwingine anaacha kabisa muziki, kuna mwingine anaamua kwenda studio anarudi tena, anarudi tena na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa vipi ni kwamba walikuwa wanakuja wenyewe. Wakishakuja tunaipitia ile nyimbo. Tukishaipitia ile nyimbo, tunaipiga mara moja mara mbili. Lakini tukishaona kwamba imehit, kwa sababu Chaguo la Msikilizaji ilikuwa inakupa wewe ile wanasema barometer, kwamba unapima kwamba hapa mambo yanakwendaje.
Yeah.
Ukiona watu wanaiombaomba sana, basi yule msanii amefanya vizuri. Kwa hiyo unamuita kwenye interview.
Yeah, okay.
Na ilikuwa interview moja tu, DJ show. Unamuita pale na msanii wakati huo akija kwenye DJ show ame break the record. Yeah, amepenya katika soko.
Amehojiwa.
Amepenya katika soko, no question, kwa sababu it was the most listened program, radio program, I guess in East Africa at that time.
Yeah.
Kwa hiyo msanii wa hapa Tanzania akipenya kwenye kuitwa kwenye interview, na ndio maana wengi walikuwa wanataka sana kuja kwenye interview, lakini hatuwezi kumuingiza kila mtu kwa sababu wengine tunajua kabisa hawana uwezo hawana talent hiyo. Kwa hiyo ndio maana unakuta wengi walikuwa wanajenga beef nje ya kazi.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tulikuwa na wakati mgumu sana. Kwa hiyo kulikuwa hakuna media tour per se, kwamba kwa sababu moja kulikuwa hakuna media nyingi. Lakini pili pia wanamuziki wenyewe mpaka upenye means kwamba nyimbo yako imekubalika kwanza na music department, na baada ya kukubalika imepigwa angalau kwenye kipindi kimoja hapo ambacho ni flagship. Ikishapigwa huko then you're good.
Okay.
Yeah, you're good to go. Yeah.
Enzi hizo umewataja maproducer wanne, Henrico, Master J, P-Funk pamoja na Bonnie Love.
Yeah. Born Love, yes.
Kuna baadhi ya picha za TBT nimeona mara nyingi sana P-Funk akishare na Master J, walikuwa ni bwana mdogo vijana ambao ni wadogo lakini wamefanya mambo makubwa kwa sababu studio wao tu ndio walikuwa na own studio.
Yeah. True.
Kulikuwa kuna any competition kati yao enzi hizo, like upinzani yani?
Swali zuri sana. Mimi hao watu walikuwa marafiki zangu. Na sasa Master J nilikuwa karibu sana na Master J. Kulikuwepo na hiyo, lakini ni friendly.
Okay.
Walikuwa very like they were like brothers.
Ah.
Yeah. Unaweza wakati mwingine ukawa umekuta wamechukiana kabisa, lakini unakuta jioni pale wana smoke cigarette or something together.
Yeah, okay.
It was friendly. Na nasema hivi kwa sababu hata radio ilikuwa the same thing, kwamba unaweza kukuta mimi kwenye show alafu Kibacha KBC kama unamkumbuka, yeah, Kibacha ambaye alikuwa Kwanza Unit, alikuwa naye anafanya the same show inaitwa Dr.
Yeah. Yeah. Yeah.
Beat on Clouds FM, yes, na Born Love.
Wapi? Oh. Okay.
Kwa tulikuwa tuna compete ile hour ile mpaka saa 8 mpaka saa 10.
Yeah. Yeah.
Na tunazungumziana maneno kabisa, unajua kabisa huyu ananilenga mimi, huyu ananilenga mimi, lakini tukitoka hapo we're friends.
Okay.
So the same thing kwa Master J na P-Funk. Wale ni brothers, mpaka leo mimi nawaita brothers kwa sababu walikuwa karibu sana. Lakini ninapokuja kwenye kazi walikuwa wanachapa kazi, kila mtu as if they don't know the other.
Okay.
Na which is good. Ukiangalia kwamba katika hii biashara yetu ya muziki na biashara ya entertainment ni kitu kizuri kama mnafanya kazi kwa ushindani, lakini bila kuingiliana, ile kuchukua ile wanasema nini, ubinafsi, personal, take it personal.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Kwa hiyo they were competitive and competing with each other, lakini bado they were friends outside the ring.
Okay.
Yeah.
So wakati Radio 1 hiyo imeshapamba moto, imeanzisha 94, alafu Clouds FM ikaja mwaka gani?
Right. Nadhani Clouds ilikuja 98 katikati.
Okay.
Yeah, na ikawa napiga mziki tu mpaka 98 mwishoni ndo ikaanza kuwa na content yake yenyewe.
Okay. Yeah. Okay.
Yeah.
So Clouds ilikuja ikaja na mrengo wa vijana like 100%.
Yes.
Wakati Radio 1 ina vipindi baadhi tu ambazo wewe na watu wachache pia walikuwa wanafanya.
Serious.
Hakuna redio mpya zinapoanzishwa mara nyingi wanaangaliaga redio zingine zilizopo, vichwa gani vikali vya kuiba.
Yeah.
Hakuna somewhere hapo Clouds ilitaka kumchukua Mike?
Sijalizungumza hili swala kwa mtu yoyote ile, lakini kulikuwa na hiyo movement.
Okay.
Kulikuwa na hiyo movement. Unajua Joseph ni mtu ambaye nimefanya naye kazi sana kwa muda mrefu.
Okay.
Toka Clouds Mawingu Club, walikuwa wanapiga hapa Tazara na sehemu zingine zingine. Kwa hiyo ni mtu ambaye sio tu tuko na industry, lakini is my brother.
Yeah.
Ni mtu ambaye alikuwa karibu sana na mimi, na tulikuwa nawafanyia matangazo yao, na alikuwa hataki matangazo yao yasome mtu yoyote redioni. Pale akija Radio 1 ni mimi tu.
Ni wewe tu.
Kwa sababu ya kipindi ambacho ya disco club, ya disco Mawingu Disco.
Ah, matangazo ya club yao. Yeah. Jose alikuwa anapiga au?
No, alikuwa anapiga ma DJ tofauti tofauti, Bon Love alikuwa na DJ Charles, yeye ni kama owner.
Okay, yeye kama boss, yeah.
Yeah, alikuwa anasema kabisa ili somwe na Ruge naye alikuwa anafanya the same thing kwamba bwana alikuwa analeta matangazo mwenyewe pale Ruge.
Yeah. Okay. Okay.
Kwamba bwana Mike anataka anipigie simu, bwana nataka usome wewe tangazo hili. So ni watu ambao tumejenga uhusiano wa karibu sana toka muda mrefu.
Yeah.
Kwa hiyo kuanzishwa kwa Clouds mimi nimekusikia probably kabla mtu yoyote katika radio.
Oh, yani mipango tu.
Na mipango tu ya kuanzisha radio, yes.
Kuna redio inakuja.
Na aliniambia mtu mmoja ambaye ni rafiki yake sana kusaga, sasa kumtaja, bahati mbaya ni marehemu sasa hivi.
Okay. Oh.
Aliniambia bwana, tunaanzisha hii radio na tunataka wewe uje uwe sehemu ya radio.
Okay.
Nikacheka sana. Nikacheka sana nikasema okay. Tutaona jinsi itakavyokuwa. Lakini haikupita muda, Ruge akaniambia the same thing. Nikamwambia labda na mimi nitakuja kuona Clouds one day. Kwa hiyo tukawa tunataniana hivyo, lakini nadhani mipango behind the scene ilikuwepo, lakini haikufika mbali kwa sababu tulikuwa tunachukua masiara tu, kwa sababu radio kwanza ilikuwa bado hajakomaa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kulikuwa na tetesi tetesi, lakini hatukufika mbali, hatukufikia hata mazungumzo rasmi.
Okay.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So umekaa Radio One na ukafika muda ukaamua ukaacha, ama ilikuwaje? Yani nini sababu ya kuondoka Radio One?
Yes, na hilo ni swala lingine zuri sana kwa sababu kumekuwa na mkanganyiko hapa katikati kwamba nimepelekwa si Marekani na mwanamuziki gani sijui, na kwa sababu ya kupiga nyimbo zake.
Mm. Ah.
Ya, watu wamezungumza sana. Lakini sitaki niende mbali sana. Ninachoweza kusema ni kwamba kuna watu yes, katika kuniambia bwana Marekani tunaishi hivi na hivi na hivi, wapo katika listi yangu na nawashukuru sana kwa mchango wao.
Mm.
Lakini Marekani mimi nimepelekwa na Radio One.
Okay. Oh.
Ya, watu wengi hawajui mimi nimepelekwa na Radio One. Ilikuwa ni kozi ya muda mfupi, lakini baada ya kwenda kule nilipata kozi ya muda mrefu, nikamwambia jamani, mimi nilipata kozi ya muda mrefu, taendelea kubaki na naenda shule sasa.
Okay. Okay.
Na mtu mkubwa ambaye alinisaidia katika safari yangu ya Marekani 100% ni marehemu Mutie Mengi.
Okay.
Yeye ndiye ambaye alinilipia vitu vingi sana katika safari yangu, na alinisisitiza sana, bwana nenda kasome, fanya shughuli zako.
Mm.
Na uweze amini, baada tu ya mimi kuondoka hapa na kuambia kwamba bwana mimi nimeacha kazi rasmi na naendelea na maisha yangu huku, tuliweza kusaidiana au uliweza kuwasiliana na mimi kipindi cha mwaka baada ya hapo.
Mm.
Yeah, kipindi cha mwaka baada ya hapo.
Mm.
Kinisaidia katika financially na mambo mengine mengine ambayo yalikuwa yanaendelea kule Marekani. Kwa hiyo sikuondoka kwa ubaya Radio One, lakini nawashukuru Radio One pia wamenipa nafasi ya kwenda nje na kusoma na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hadithi ya kusema kwamba nilipelekwa sijui na mwanamuziki na vitu kama hivyo haipo, ila watu ndio wanashindwa kuelewa au wamekataa kuelewa, lakini kitu kama hicho hakipo.
Okay. Umemtaja Motie marehemu. Nimewahi kuona mara nyingi sana Ray C akimwelezea alikuwa ni kijana wa aina yake, lakini nimewahi kuzungumza na Master J pia akaniambia kwamba Motie aliwahi kumsurprise akampa zawadi ambayo hakutegemea, ni kama kifaa fulani cha studio ambacho ulikuwa huwezi kuipata Tanzania.
Okay.
Kama yeye alisafiri kaenda nje akarudi nacho, kumpa tu kama zawadi Master J kama kumsaidia.
Yeah. Right.
Motie alikuwa ni mtu wa aina gani?
I say, yani tukimzungumzia yule kijana, alikuwa ni kijana mwenye roho ya tofauti sana.
Mm.
Na unajua Tanzania tuna tabia kwamba mtu akifa ndo tunamsema vizuri.
Yeah.
Lakini mimi nilimwambia hivyo ana kwa ana kabla hajafariki, na wakati naondoka nimwambia, kwa sababu labda nikupe background kidogo.
Yeah.
Safari yangu mimi ilikuwa inahitaji mtu ambaye anaweza kunisponsor kwa pesa nyingi sana kwenda kusoma Marekani. Na katika baadhi ya vitu nilikuwa najilipia mwenyewe, na including air ticket.
Mm.
Na pesa ambayo ilikuwa inahitajika ni ndefu sana. Sasa mimi kijana tu ambaye niko radio, nimeanza tu maisha nini, na mimi sitoki katika familia ya kitajiri sana, nimetoka katika familia ya kiwango cha kati.
Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa bado kidogo nishindwe kulipia na vitu kama hivyo. Lakini imagine yeye alinifuata na kuniambia tiketi hapo, naondoka mchana huu. Baada ya mimi kukata tamaa kabisa kuondoka, nipa tiketi, akaniambia tiketi hapo, naondoka mchana huu.
Ah, I see.
So kama unasema mtu wa kumwaga na nini, fanya hivyo nao. Na wakati huo mimi nilikuwa sina gari. Akaniambia gari hapa, akanikabidhi dereva wa kwenda naye sehemu zote ambazo nataka kwenda at that time, kuambia jamani mimi na kupaki vitu vyangu na kumpeleka airport. That by itself to me is just a blessing. Sio hicho tu, lakini pia mimi nimekaa kule baada ya kuambia redioni kwamba sirudi tena. Sikujua nini kinafuata baadaye, lakini nilichojua tu kwamba nakwenda shule.
Mm.
Na shule hiyo nilikuwa nimesha nani, sijui nitalipa vipi. Lakini huyu jamaa Mutie aliweza kunisaidia kipindi cha mwaka mzima, mwaka mzima akifanya mambo yote ya shule, kunilipia shule na kila kitu, mwaka mzima bila kunidai chochote, kuniambia chochote.
I see.
Na alikuwa ananiambia kabisa, wewe soma, wewe fanya shughuli zako, soma na nini, fanya shughuli zako, mwaka mzima. Huyo mtu sio hakuwa rafiki yangu wa karibu, alikuwa tu mshikaji, na sio kwa sababu nilikuwa nafanya kazi kwenye kampuni yao. Ni mtu ambaye tuliheshimiana na kuthaminiana kama watu ambao tunafahamiana na watu wa karibu, na alikuwa very friendly, very friendly to everybody, very humble, na alikuwa mtu mzuri sana.
Mm. Okay. Okay.
Lakini sikujua ile hamasa yake ya kunisaidia kwa kiasi hicho imetoka wapi.
Okay.
Lakini namshukuru Mungu, na kwa kweli nilisikitika sana niliposikia amefariki. Yeah, ni mtu mzuri sana.
Mm.
Na si yeye tu, familia yao ni watu wazuri sana, lakini yule bwana kwa kweli Mungu amrehemu, lakini alikuwa mtu mzuri sana kupita kiasi.
Yeah. Nilifanya interview pia na anaitwa Napoleon, Ernest Napoleon, ambaye alikuwa mtangazaji wa East Africa TV Channel 5 enzi hizo, akina Abba Saidu, akina TK Kalonga, akina nani.
Ernest, yeah. Oh, okay.
Akaniambia kuhusu Motie pia, akasema yani jamaa alikuwa na plan kwamba akitaka alikuwa anaweza kusema hata namtaka Jay-Z namleta hapa. Na akasema kwamba kama angekuwa hai leo hii East Africa Radio na TV zingekuwa mbali sana.
Mbali sana, yes.
Yeah, kwa hiyo nadhani pia hata katika mikakati alikuwa Sio mtu wa mchezo mchezo.
Yes. Mutia kuwa mtu mchezo mchezo, na alikuwa very serious kwenye kazi, na East Africa ilipoanza alikuwa anachukua zile cream ya watu ambao wana uwezo wa kufanya kazi.
Yeah. Yeah.
Na you're right kwamba nadhani alishaanza pia kampuni yake ya promotion. Aliwahi kuleta kundi moja la anaitwa nani yu Raga guy, Beenie Man kama unakumbuka, aliwahi kumleta hapa pia.
Oh yeah. Yes. Enzi hizo wako hot.
Yeah. Kwa alishaanza hizo movement tayari.
Yeah, hizo movements. Yeah.
Kwa hiyo kama angekuwepo hapa sasa hivi, yeah, tungekuwa tunakimbizana.
Okay. Ingekuwa balaa, ingekuwa balaa.
Yeah, tungekuwa tunakimbizana.
Mungu amrehemu, lakini ndio hivyo wanaosema kwamba watu wazuri hawadumu.
Yeah. Inshallah, yes.
Safari ya Marekani hiyo, ukaondoka ukaenda. Ndio ukaenda moja kwa moja, hiyo course ilikuwa ni PR.
Kozi ilikuwa ni Academy ya Radio and Television, ilikuwa inaitwa Radio Broadcasting Course.
Okay. Okay.
Kwa nikaifanya kwa miezi 3 ya mwanzo, ambayo everything was taken care of. Lakini baada ya hapo nikaona kwamba watu wakanishauri, kwa sababu kabla hata sijaondoka hapa watu wengi sana walikuwa wananifuata, bwana wewe shule shule bwana, you have a potential. Kwa nikasema basi Mungu mkubwa, siku moja itatokea. Kwa nilipata shule ya Ireland kwanza, kabla yote nilipata shule Dublin Ireland.
Okay.
Na kakangu mmoja tunasema Kai Kilonzo, ambaye amesoma kule, akaniambia bwana, nenda kwenye shule hii apply, na nika apply. Lakini ilipotokea hii ya Marekani nikaona kwamba ni njia rahisi zaidi, kwa sababu ilikuwa haihitaji mambo mengi zaidi kuliko ya Dublin Ireland. Kwa hiyo nikapata shule hii ya muda mfupi, nikasema niende. Nilipokwenda bahati nzuri nikamaliza. Baada ya kumaliza nikaona hapa nijiendelee zaidi, nichukue nafasi hii. Kwa hiyo nikajiunga na community college kule. Community college hapa ni kama ilivyokuwa zamani IFM, ni vyuo ambavyo unasoma miaka 2.
Okay.
Yeah, lakini kule wanaita associate degree unapata baada ya miaka 2, ambayo ni equivalent kwa elimu yetu hapa na advanced diploma.
Uh-huh. Okay.
Kwa nikapata associate degree ya liberal arts studies ambayo slash communications. Kwa nikachukua masomo yale ya media, ya radio and TV broadcasting, nikachukua voice over, nikachukua masomo mengine ya uandishi wa habari za television na radio. At that time tulikuwa tunaita new media zikawa zimeingia, blog na vitu kama hivyo, wanakufundisha jinsi ya kuandika na vitu kama hivyo.
Yeah.
So it was like kulikuwa na vitu vingi sana ambavyo vinahusiana na new media na radio and television. Hiyo ilikuwa miezi 3.
Okay.
Kwa hiyo nikapata associate degree pale ya mambo hayo. Nilipomaliza nikasema, na sikumaliza kwa miaka 2 kama walivyotaka wao, kwa sababu ilikuwa sasa baada ya mwaka sasa ikabidi nianze kujilipia mwenyewe na kufanya mambo mengine. Kwa hiyo ikabidi baada ya mwaka wa pili nikapumzika masomo, nikaingia mtaani. Ikabidi nichape kazi kwanza nianze kuzichanga.
Okay.
Kwa hiyo nikaenda mpaka miaka 3. Kwa hiyo nikafanikiwa kupata hiyo degree 2005.
Uh-huh.
Yeah, kwa hiyo 2005 nikaingia kwenye market now, kazi, na nikaajiriwa na kampuni moja ya vinywaji ambayo ni kampuni kubwa sana, nadhani ya pili kwa ukubwa Marekani, inaitwa DS Waters of North America. Wao wakanipa kazi pale kama marketing assistant. Kwa kazi yangu kubwa ilikuwa ni kutengeneza maudhui ya online, ya website ya online. Kwa hiyo maudhui yale na kila kitu, kutangazisha biashara zao, tulikuwa tunafanya hiyo kazi.
Oh.
Nikaifanya hiyo kazi toka 2005 mpaka elfu mbili na I believe it was 2015. Kwa nikakaa pale kama miaka 10 hivi. Wakati nimekaa miaka 10 nikarudi tena shule kumaliza bachelor sasa. Kwa bachelor ikanichukua miaka 2, nadhani 2014 na 2015 nikamaliza bachelor. 2015, kwa 2015 I think kama sikosei. 2015 2010 nikapata kazi nyingine Bank of America, ambako nikaifanya hiyo kazi kwa muda wa miaka toka 2016 I think, mpaka juzi hapa nimeacha hiyo kazi.
Oh.
Yeah, na hiyo kazi ilikuwa completely different from media.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo kazi ya mwanzo ilikuwa marketing, PR na vitu kama hivyo, lakini kazi ya Bank of America ilikuwa completely different. Ilikuwa more kwenye mambo ya wanasema fraud. Unajua bank siku hizi kuna wizi wa mitandao. Kwa mimi nilikuwa niko katika hiyo department ya mambo ya wizi wa mitandao na vitu kama hivyo.
Uh-huh.
Kwa hiyo nimefanya hiyo kazi kwa muda mfupi, lakini nikaona sasa ni wakati sasa kuanza kuangalia mambo mengine, nikaamua kuacha hiyo kazi. Yeah, nimeacha juzi tu, haina hata mwaka toka niache.
So unafanya nini?
Sasa hivi nafanya shughuli zangu tu mwenyewe nyumbani, na najaribu kuwa entrepreneur kama wewe.
Okay, yeah. Yeah.
Yeah, kwa hiyo I hope I'll get somewhere. Yeah, I hope I'll get somewhere. And if you have a job here in Tanzania, call me back. I'll come back.
Okay.
Yeah.
Yeah. You still got it, man. Sauti bado nayo, skills ndo hizo ziko za moto kabisa.
Nashukuru sana. Yeah, yep.
So maisha Marekani yakoje?
Maisha mazuri, siwezi kusema kwamba ni mazuri sana, lakini unajaribu kufanya vitu basics, kwamba watoto wanakwenda shule vizuri, wanatibiwa vizuri, wewe mwenyewe unafanya mambo yako vizuri, hakuna mshike mshike na unafanya mambo yako legally.
Yeah. Okay. Yeah. Mm.
Kwa hiyo naweza kusema alhamdulillah, maisha mazuri.
Okay.
Yeah.
So familia una watoto wawili.
Na watoto wawili na mke nimeoa, ya.
Okay.
Kwa hiyo na watoto wawili, yes.
Yeah. Oh.
Yeah.
Maisha ya kisiasa vipi? Trump rais wenu.
Ni magumu kiasi kwa sababu ya utawala wake umekuja different, kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo watu wa mlengo wa kushoto na kulia pengine hawaafikiani navyo, lakini ni hali halisi.
Okay. Okay. Yeah.
Siwezi kwenda kwenye details, lakini ni hali halisi kwamba tuna utaratibu kule wa demokrasia kwamba mtu anayekuja madarakani anakuja na sera zake tofauti.
Yeah. Okay. Yeah.
Kwa hiyo tunajaribu kuangalia sasa kwa upande wetu sisi tunafaidika vipi na hizo sera zake, au tuna na wakati upi mgumu kutokana na hizo sera. Lakini overall, kwa mujibu wa mambo ambayo yalivyo, mpaka sasa tunakwenda vizuri.
Mm. Okay.
Yeah.
So maisha ya Marekani yanakufanya uwe tofauti vipi katika namna ya maisha yako ya kila siku ukilinganisha na lifestyle ya hapa Tanzania? Ukienda kule Marekani, like how, vitu gani vinakubadilisha unakuwa tofauti?
Unajua ni nategemea na mtu. Kwa mfano mimi na mke wangu mpaka leo hatujabadilika sana.
Mm. Okay.
Wakati mwingine hata tunataniana kwamba bwana, sisi bado hatujawa Marekani mpaka leo. Marekani mpaka leo. Tunaishi maisha ya kawaida kabisa.
Okay.
Sema tu Marekani kitu kimoja kikubwa ni kwamba wanasema ni individualistic society.
Yeah.
Meaning kwamba unaweza kukaa na jirani chumba cha pili hapo.
Mm.
Nyumba ya pili hapo, yani mlango huu na ule pale.
Yeah.
Lakini hamjuani au hamuongei. Kwa sababu kila mtu akitoka asubuhi amekwenda kazini, amefanya shughuli zake, akirudi amechoka, amelala ndani, anaangalia TV, maisha yanakwenda hivyo hivyo.
Mm.
Kwa hiyo hiyo ndio kitu kikubwa ambacho sisi tunakimisa hapa nyumbani, kwamba unaweza ukaenda kwa jirani, hey, bwana Sky, umeamkaje bwana, naomba chumvi bwana, leo sina chumvi.
Yeah.
Lakini kule hakuna kitu kama hicho.
Okay.
Kitu kingine ni kwamba kuna mambo mengi ambayo tunayaona tofauti na nyumbani. Kwa mfano, wanasema supporting system, kwa maana ya kwamba ukiwa na mtoto labda anaumwa au labda aendi shule siku hiyo, kwa bahati mbaya labda shule imefungwa kutokana na something emergency may happen, inabidi uondoke kazini ukamchukua mtoto urudi naye nyumbani, na wewe kazi ndio imekwisha siku hiyo, yeah, urudi naye nyumbani.
Mm. Oh.
Huwezi kusema nimpeleke kwa shangazi au kwa mjomba, hakuna kitu kama hicho kule.
Yeah. Okay.
Na ukimtoka kazini mapema, that means una lose part ya mshahara wako.
Oh.
Yeah, kwa sababu kule every hour counts. Una lose part ya mshahara wako. Kwa hiyo vitu vidogo vidogo kama hivyo ukiviangalia unakuta kabisa kwamba kuna vitu fulani tuna miss kutoka Tanzania.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo kuna mambo mengi sana, lakini those are the simple ones that I can remember.
Yeah. Perception ipi ambayo ni wrong tulionayo Watanzania wengi kuhusu Marekani, kwamba miongoni mwa kile ambacho nakifahamu ni kwamba mtu tunayemwona anaishi Marekani tunajua la ana maisha mazuri sana, like ana hela nyingi sana.
Mazuri sana. Well, niseme tu kitu moja kwamba ni kweli na si kweli. Kweli kwa sababu mtu ambaye anaishi Marekani kutokana na uchumi wao of course anakuwa na pesa.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba convert kwa Tanzanian shillings ni a lot of money.
Yeah.
Lakini ile pesa inazunguka kule kule Marekani.
Mm.
Na kidogo labda inakuja nyumbani kupitia zile remittances, ukituma pesa nyumbani through other channels like wanasema nini, Western Union, Wave na vitu kama hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo pesa nyingi unakuta inazunguka kule kule Marekani, alafu unalipa kodi kule na vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo maisha as far as kula, kulala na vitu kama hivyo, kama unafanya kazi yako legally na kazi nzuri, hakuna ile kwamba sijui leo nitalala wapi au nitafanya hivi, kwa sababu tayari umeshajijengea maisha hayo.
Mm. Okay.
Lakini pia watoto wanatibiwa vizuri, insurance nzuri na vitu kama hivyo, nalipia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiyo ni tofauti kidogo ipo, lakini imekuwa advanced kiasi cha kwamba yani hakuna ile kwamba leo nimeumwa.
Mm.
Kwa mfano hapa Tanzania leo nimeumwa, sina insurance, na kwendaje hospitali, natumia njia za panya na vitu kama hivyo.
Yeah. Mm.
Kule vitu kama hivyo ni vitu rare sana ambavyo vinaonekana.
Okay.
Kwa hiyo unaweza kukuta maisha hapo kidogo ni tofauti.
Okay.
Lakini pia kitu kikubwa ni kwamba another, nimesema kweli na si kweli, right?
Yeah.
Kwa hiyo si kweli kwamba kila anayefanya kazi Marekani anabeba box. Umeshafahamu bwana?
Okay.
Mimi sijisifu, lakini ofisi yangu ilikuwa nimekaa kama ofisa mwingine yote ule hapa nafanya shughuli zangu.
Yeah. Okay.
Na si mimi tu, kuna Watanzania ambao wanafanya vizuri sana.
Mm.
Kuna Mtanzania sasa hivi ana budget director, mkurugenzi wa bajeti wa mji mkubwa kabisa Marekani. Ni Mtanzania.
Oh. Okay.
Ni kijana mdogo tamaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam hapa.
Okay.
Anafanya maisha yake vizuri. Kuna Mtanzania mwingine sasa hivi kama unamfahamu, jamaa ametengeneza hizi charger za simu.
za simu za mkononi zinaitwa Puku, is one of the millionaires.
Mm. Mm. Yeah. Oh.
Anaishi katika mji mmoja ambao ni wa kifahari sana huko New York.
Yeah.
Na Watanzania wengi, kuna Watanzania madaktari bingwa wako Marekani wanafanya shughuli zao. Kwa hiyo watu wanafanya shughuli zao kama kawaida.
Yeah.
Nadhani watu wengi wana generalize kwamba nyinyi huko mnaosha vizee tu na nini, lakini sio wote tunafanya kazi hizo.
Hiyo ya kuosha vizee ni maarufu sana. Hii ni kazi maarufu kule.
Yeah, ni maarufu sana. Sio ni kazi maarufu kwa wale starters ambao wanaanza.
Okay.
Na believe me or not, hiyo kazi inalipa kuliko mkurugenzi au meneja wa kampuni hapa.
Eh. Ah.
Inalipa pesa nyingi sana kwa sababu ni kazi ngumu, sio kazi rahisi.
Okay. Yeah.
Lakini kuna watu wengi beyond wanafanya kazi beyond that.
Yes.
Wanakaa ofisini wanafanya shughuli zao kama kawaida.
Mm.
Kwa hiyo ni kazi ambazo hata kule Wamarekani wengi wanashangaa, wewe Mwafrika umepataje kazi?
Ah.
Lakini ni juhudi zako mwenyewe, shule yako mwenyewe na vitu kama hivyo.
Okay.
Kwa hiyo ile perception kwamba kila mtu huko anaosha wazee, kila mtu anabeba maboksi, nadhani imekuwa sasa imekuwa generalized kwa kila mtu ambaye anaishi Marekani.
Eh. Okay.
Na perception mbaya ya tatu ni kwamba kule hela zinadondoka tu kwenye mti, ukitikisa tu hivi hela zimeshuka.
Yeah.
Mjomba, shangazi, binamu, bwana nitumie hiki, nitumie hiki.
Yeah.
Hakuna kitu kama hicho. So hivyo ni vitu ambavyo nadhani vingewekwa wazi, nadhani watu wangeelewa tu.
Okay.
Yeah.
Okay. So ukiwa huko unafuatilia mambo ya nyumbani, radio, muziki na nini, unapata muda huo sio?
Right. Napata huo muda hasa weekend.
Yeah. Okay.
Jumamosi na Jumapili napata sana huo muda, na mara nyingi unakusikiliza bwana wewe na Mama Sky, namsikiza wengine pia, na yes, napata huo muda na mimi is a big fan.
Okay. Asante sana. Okay.
It's a big fan, yeah.
Okay. Okay. Muziki unaonaje sasa hivi ukilinganisha na enzi zako?
Muziki umetanuka sana, umetanuka sana na soko la kimataifa linautambua kwa kiasi fulani.
Mm.
Japokuwa bado na maono ya mbali kwamba pengine siku moja na sisi tutasikia katika radio za Marekani nyimbo za bongo zinapigwa, lakini sijawahi kusikia.
Mm.
Hata
Hata siku moja.
ninasikia tu watu wamewashirikisha watu wa nje wa Marekani, lakini hatusikii nyimbo zikipigwa huko, au hata wao kupromote hizo nyimbo kule hawafanyi hiyo kazi.
Yeah. Yeah. Ni ngumu sana.
Kwa hiyo lakini muziki umepanuka sana kwa maana ya kwamba ndani internally au wanamuziki wakubwa wameweza kuwasaidia wenzao kuanzisha kampuni na kupiga nyimbo zao na vitu kama hivyo, na angalau kwa Afrika sasa jina letu limeanza kupanda chati kuhusiana na masuala ya muziki.
Mm. Mm. Yeah. Okay.
Kwa wanatuwakilisha vizuri na hilo ni jambo jema sana.
Okay.
Yeah.
What about radio? Hewani. Talents mpya zina kuimpress masikioni?
Imekuwa ngumu sana kwangu mimi kuwa impressed kwa sababu kitu kimoja nimekugundua kwamba tuna tabia ambayo imejengeka na ni tabia mbaya sana among sisi watangazaji.
Mm.
Unajua unapokuja katika radio kuna mtu unampenda.
Yeah.
Kwa mfano wewe Sky unaweza ukaingia kwenye radio ukasema nampenda sana mtangazaji kama Charles Hillary, au sio?
Yeah.
Sawa, umempenda, ana misingi gani, anafanya nini, anatamka maneno yake namna gani? Sawa, chukua hiyo alafu jifunze, tafuta utambulisho wako mwenyewe.
Mm.
Lakini unapokuja kwenye radio na kuanza kutangaza kama Charles Hillary, hiyo inakera sana.
Yeah.
Ni tabia ambayo ina trend sana Tanzania sasa hivi. Juzi nilikuwa nasikiza radio mbalimbali za hapa nyumbani, na nilikuwa nasikiza mchana. Kila kipindi ninachosikiliza watangazaji wanafanana sauti. Wote wanafanana sauti, jinsi wanavyoongea, wanavyosema maneno, wanavyo communicate na audience yao, wanazungumza yani the same.
Yeah. Mm.
Hiyo ilinikera sana, nikaamua kuzima radio.
Okay.
Kwa sababu niliona kabisa kwamba kama unataka kuwa kama fulani, kwa nini watu wasimsikize huyo anataka kuwa kama yeye? Kwa sababu yeye ndio original na wewe ni copy. Kwa hiyo ni jambo ambalo linakera sana kiasi cha kwamba inakatisha tamaa, kwa sababu unajiuliza kwamba tunakwenda wapi kwa maana ya industry yenyewe. Kwa hiyo ni vyema kama wewe ni mtangazaji mpya unasikiliza kipindi hiki sasa hivi, jijue mwenyewe, jitambue. Huna sababu ya kumwiga mtu.
Mm.
Chukua vile vichache ambavyo unaviweza kutoka mtangazaji mkongwe, changanya na akili yako, nenda fanya kazi yako. Yani kuwa wewe, jitambulishe, jijengee brand yako mwenyewe, sio kupitia mgongo wa mtu mwingine.
Okay.
Hiyo itakuharibia na utaonekana una credibility, and that's bad.
Okay. Okay.
Yeah.
Nimekuwa nikiangalia industry ya radio na TV Marekani na nadhani ni tofauti sana na huku kwa sababu kule kuna watu wazima wazee bado wanafanya radio, wanafanya TV, unaona kabisa kwamba huyu hastaafu leo wala kesho.
Mm-hmm. Mm. Mm-hmm. Yep.
Wako wengi sana, lakini hapa nyumbani ni wachache sana.
Yep. Mm-hmm.
Na Mike bado ni kijana wewe, na sioni katika mazungumzo yako ukisema
Mm-hmm. Mm.
kuna dalili yoyote utarudi hewani, kwa maana seriously kabisa.
Mm.
Tutarajie siku moja kuona Mike anarudi like full fledged kama zamani.
Vitu viwili, swali zuri sana. Kwanza, radio is my passion. Radio is my heart. And I told somebody siku moja kwamba mimi ni radio, I'm radio and the radio is me.
Yeah.
Kwa sababu napenda sana radio. So ni swala la wakati tu. Nimejaribu kazi tofauti tofauti, nimekuwa a banker, nimekuwa marketing person kwa muda mrefu. Nimefanya kazi za wanasema nini, communications kwa muda mrefu, PR kwa muda mrefu. Kwa sasa hivi nina uzoefu wa muda mrefu, lakini kila kazi ninayofanya nakuta kwamba I'm missing something, na to me that's radio. Kwa hiyo ukinipa kazi, Bwana Sky, hey, I'm here. I'm here. So if anybody want to give me a job to do radio, let's sit down. Yeah, let's sit down.
Okay. But I guess huwezi rudi Bongo.
Ah, kwa nini? Hapa mimi ni nyumbani.
Eh? Eh?
Hapa mimi ni nyumbani, narudi anytime.
Okay.
Yeah, anytime mtu akinihitaji mimi narudi nyumbani. Anytime. And I mean it.
Okay.
I'm not, I'm serious. I mean it. Anytime mtu akinihitaji tukae chini tuongee, narudi nyumbani.
Okay.
Yeah.
Wow.
Yeah.
Ni good news kwa kweli. Kwa sababu yeah, kama nilivyokueleza ni kwamba ukiangalia watu kama kina Larry King na wazee wengine kina Wolf Blitzer wa CNN bado yani ni wazee, lakini unaona kwamba huwezi, yeah, kuna wazee yani.
Yeah, it is. Yeah. Oh, Blitzer, yeah. Yeah. Yeah, hata kwenye radio vipindi vya asubuhi kule, watu wengi, yeah, kuna watu wengi ambao ni watu wazima lakini they go with the time.
Yeah. Yes.
Na wanakwenda na wakati na vitu vinavyoendelea sasa hivi.
Sasa.
Kuna jamaa anaitwa Big Boy in the Morning.
Yeah.
Jamaa ana private jet na kila kitu, lakini ana probably sasa hivi ni miaka 50 na kitu. Kwa hiyo mimi I'm still young.
Yeah.
I'm still young. Yeah.
Bana Mike, nimefurahi sana kuzungumza nawe leo hii.
Shukran sana.
I hope next time tutafanya watu waweze kutuona, kwa sababu najua kwamba baadhi ya wana SNS watakuwa na hamu sana kumuona Mike Mhagama live kama hivi, lakini let's keep it special kwa interview inayokuja sasa hivi, kwa sababu nimeamua kuenzi mapenzi ya Mike kupenda radio, nimeamua kuiweka iwe hivi kwanza, au sio?
Yeah. No, no, no. Yeah. Okay. Yeah. Yep. Nashukuru sana, nashukuru sana kwa kunikaribisha nyumbani na kuona familia na niko nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo nafurahi pia.
Sure. Unasikia sauti za watoto wanacheza nje. So Mike anachosema ni kwamba amekuja kunitembelea nyumbani, amemuona Baby Sky, amewaona watoto wangu.
Yeah. Yeah.
Ni mimi tu ndio sijaona wa kwake, lakini nadhani kabla hajaondoka tunaweza nikapata hiyo fursa pia, au sio?
That's right. Yep. Yep.
Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ya kifamilia zaidi, na Mike ni mtu ambaye mimi namwangalia kwa muda mrefu sana, na ni mtu, ni mentor, ni mtu ambaye ana mchango mkubwa sana katika media, na ndio maana ile topic ya mwanzo ilikuwa ni muhimu sana tuzungumze ili uweze kujua uzito wa Mike ambaye niko naye leo hii.
No.
Kwa hiyo kwangu ilikuwa ni pleasure kubwa sana.
Yeah. Nashukuru kwa heshima.
Yeah.
Beautiful family you got here, man, and natarajia kwamba nitarudi back nyumbani anytime.
Yeah.
Nashukuru sana kwa heshima bwana. Hii ni heshima kubwa sana kwangu, yeah.
Yeah. Awesome.
Yeah.
Thanks bro. Kwa hiyo safari ya Los Angeles ikirejea ufike salama.
Ah, inshallah.
Unakaa LA, Mike, kwa kina Dr.
Los Angeles, yes.
Dre.
That's right. That's right. We're breathing the same air with them.
I see. Nakushukuru sana. Follow Mike Mhagama katika akaunti yake ya Instagram ni Mike underscore Mhagama.
That's right. Na Mhagama ni Mhagama.
Yuko, yeah.
Yes.
Usije ukaandika Muhagama, ni Mhagama.
Aha. Yep.
Watu wa Songea nyie.
Sio tutasongea sisi bana. Mimi ni Mngoni pure.
Yeah. Okay.
Yeah.
Representing Songea.
That's right.
Asante sana, naitwa Frederick Bundala. Had next time. Asante.